Karibu sana katika sehemu hii ya 33 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almet, anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 32, tuliweza kuisha pale ambapo baada ya Hawa kwenda kuishi na Dani kama mume na mke, alipata ujauzito na hapo mateso ndipo yalipoanza. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya 33. Kwa uchungu niliokuwa nao nazidi kusimulia mkasa huu ili wanawake wenzangu mpate kujifunza mengi kupitia mimi, na si wanawake tu bali hata wanaume pia. Nasimulia kwa uchungu ili muweze kujifunza jambo kutoka katika mkasa wangu wa maisha. Maisha yangu yaligeuka kama jangwa. Nilikubali kubeba mimba ya Dani huku nikitumaini kwamba nitaifanya familia yetu kuwa yenye furaha. Niliamini fika kwamba ndoa yetu itaheshimika baada ya kupata mtoto. Nilikuwa naamini vile. Nilikuwa naamini kwamba ndoa yetu itaheshimika baada ya kupata mtoto, na sikujua kabisa kama mawazo yangu yatakuwa kinyume kabisa. Nilipendwa sana na Dani mwanzoni, na kila kitu alichokuwa ananifanyia kilikuwa kinanipa matumaini kwamba nimempata mwanaume bora. Kilikuwa kinanipa matumaini. Dani alikuwa ananipenda sana, na nikawa najuta sana kutomjua mapema. Nilikuwa najuta muda mwingine. Siku nilipomwambia kuhusu ujauzito wangu alifurahi sana. Akaniambia kwamba hakutegemea kabisa kama angeitwa baba baada ya miezi 9, na siku hiyo akaamua kunibeba kwa gari lake mpaka sehemu ya kuuzia nguo. Akaninunulia nguo nzuri sana tena za bei kubwa. Nilizidi kufurahi sana maisha yale. Nilizidi kufurahi. Nilizidi kufurahi sana, na alifurahi sana baada ya kuambiwa kwamba mimi ni mjamzito. Alifurahi sana Dani. Baada ya kuninunulia nguo akaweza kunipeleka sehemu ya kula, na tulipata chakula kizuri sana. Tangu nianze kuishi na Dani, alikuwa ananionyesha mapenzi ambayo sikuwahi kufanyiwa kabisa na mume wangu wa kwanza Kidema. Nilikuwa sijawahi kabisa. Alikuwa ananionyesha mapenzi ambayo nilikuwa sijawahi kabisa kufanyiwa na Kidema. Nilimchukulia kama mwanaume ya pekee sana katika maisha yangu. Nilikubaliana na mawazo yangu kwamba wanaume wote sio sawa. Na siku hiyo jioni turudi nyumbani, nikaingia chumbani na kuvaa zile nguo mpya alizokuwa amenunulia mume wangu Dani. Niliingia chumbani na kisha kuvaa zile nguo, nikajiangalia kwenye kioo na nikaona nimependeza sana. Nikajaribu kila nguo, na nilipokuwa namalizia ya mwisho nikasikia simu yangu ikiita. Nilisikia simu yangu ikiita, nilichukua ile simu na kisha nikaijibu, lakini nikawa nimechelewa. Kwa hivyo basi nikakuta miss call 5. Nilikuta missed call 5, ikabidi niangalie ni nani alikuwa anapiga, na ndipo nikakuta jina ambalo liliandikwa roho yangu, na ilikuwa ni namba ya Dani mume wangu mpendwa. Ilikuwa ni namba ya Dani na nilikuwa nimemsave roho yangu. Ikabidi nitoke haraka hadi sebuleni kwa sababu nilihisi kanipigia sana, lakini sikujua kabisa ni kwa nini alikuwa ananipigia wakati alijua fika kwamba nimeingia chumbani. Sikujua kabisa kwa nini alikuwa ananipigia, na baada ya kutoka chumbani nilishangaa sana kutomkuta sebuleni. Nikawa na hofu kwamba huenda alipatwa na dharura kazini kwao na kisha ameenda. Nikatoka hadi nje na ndipo nikaona gari, nikaenda nje zaidi na kisha nikaikuta pikipiki yake ambayo ilikuwa ni nadra sana kwake kusafiri nayo. Nilikuta pikipiki yake pale nje, nikarudi tena ndani, lakini haikuonyesha kabisa dalili zozote kwamba Dani yuko mle ndani. Mwishowe nikaamua kuingia chumbani na kisha kuvua ile nguo mpya, na kisha nikavaa nguo zangu za kushindia nikiwa na mpango wa kuingia jikoni kuandaa chakula cha jioni. Ilichukua muda kama dakika 10 nikawa nimemaliza kuandaa chakula, lakini hakuweza kabisa kuonekana Dani. Nikaamua kula chakula na kisha kumbakizia cha kwake. Nikaamua kula na kisha yeye kumbakizia, nikaingia kulala. Lakini kabla hata sijapata usingizi nikasikia mlango unafunguliwa na nikaamini kwamba alikuwa ni Dani alikuwa anaingia. Nikaamini vile.
Niliamini alikuwa ni Dani alikuwa anaingia. Nilitoka chumbani na kisha nikamkuta yuko sebuleni akijiandaa kukaa kwenye sofa. Alionekana kutokuwa sawa kabisa kimawazo. Alionekana na mawazo. Dani alionekana hayuko sawa kabisa kimawazo. Hapo nikahisi huenda akapata stress za kazini kwake. Nikamsogelea zaidi na kisha kumshika begani. Nilimsogelea mume wangu Dani na kisha kumshika begani. Mume wangu uko sawa kweli? Nilimuuliza kwa nia nzuri sana, lakini nilishangaa sana kwa jibu lilikuwa amenijibu. Nilimuuliza kwa nia nzuri tena kwa upole kama mwanamke mwenye stara, lakini nikashangaa sana kwa jibu lililokuwa amenijibu. Nipe chakula bwana, unanihusu kuhusu hali yangu inakuhusu nini? Alifoka sana hadi nikajisikia vibaya mno, nikajisikia vibaya. Alifoka sana Dani mpaka nikajisikia vibaya, na sikujua kabisa ni kwa nini alinijibu vile, na sikutaka nibishane naye. Ikabidi nimwache ili arudi kwenye hali yake. Ikabidi tu nimwache nisimjibu chochote ili aweze kurudi katika hali yake. Nilienda jikoni na kisha kumwandalia chakula, akaniambia nimpelekee pale alipokuwa amekaa. Nilifanya vile na kisha nikampatia kila kitu. Nilifanya vile alivyokuwa anataka. Wewe juisi iko wapi hapa? Aliniuliza tena kwa kufoka. Ndio nilikuwa naenda kuchukua mume wangu. Nilimjibu kwa sauti ya upole. Nilimjibu kwa sauti ya upole. Mbona unaonekana kama hutaki kunipa chakula? Kama hujisikii acha. Sawa, chakula nitafute mimi alafu wewe kunipa tu uone kazi. Wanawake tunawaokota mitaani hawa. Maneno yale kiukweli yaliniumiza sana na sikujua kabisa ni kwa nini alikuwa amebadilika vile. Sikujua kabisa. Sikuweza kujua kabisa ni kwa nini Dani alikuwa amebadilika vile, lakini mimi hawa watu nilikuwa nimekaa tu kimya. Nilimletea juisi na kisha nilipokuwa narudi chumbani alinisonya. Aliweza kunisonya. Nilipokuwa narudi chumbani akanisonya. Kiukweli niliumia sana moyoni kwa sababu sikujua kabisa hata kosa langu. Niliumia sana katika moyo wangu. Niliumia sana katika moyo wangu kwa sababu sikujua kabisa nini nimemkosea. Nilipata usingizi haraka na nilipokuja kuamka ilikuwa ni siku nyingine. Kama kawaida yangu, mimi ndio nilikuwa mama wa nyumbani. Kwa hivyo basi niliamka na kuanza kufanya usafi. Nilianza store na kisha nikamalizia sebuleni, na baada ya hapo nikaanza kuosha vyombo, na muda huo yeye Dani alikuwa bado amelala chumbani. Dani alikuwa bado amelala chumbani. Nikaamua kwenda chumbani ili nikachukue simu yangu kwa sababu siku hiyo nilimkumbuka sana Amina baada ya kuyakumbuka maneno yake. Nikafungua mlango lakini nikamkuta Dani akiwa anaongea na simu. Nilimkuta Dani akiwa anaongea na simu mle chumbani na kisha nikasikia baadhi ya maneno. Nilisikia baadhi ya maneno alikuwa anazungumza Dani kwenye simu. Kazi inaenda vizuri na ina imani kubwa sana kwamba mpango wetu utakamilika hivi karibuni na nimeshambebesha tayari. Ilikuwa ni sauti ya Dani na sikujua kabisa alikuwa anazungumza na nani. Sikujua kabisa alikuwa anazungumza na nani. Maneno yale yakaanza kunipa wasiwasi mkubwa sana na kuhisi kwamba huenda ni kweli Dani kuna kitu alikuwa anakusudia kwangu. Nilianza kunipa wasiwasi. Nilianza kunipa wasiwasi mkubwa sana maneno yale, na siku hiyo niliyakumbuka sana maneno ya Amina ambaye nilikuwa sijawasiliana naye kwa muda mrefu. Nikachukua simu yangu na kisha kurudi sebuleni, na mara nikasikia Dani akiniita chumbani. Nilisikia Dani akiniita chumbani. Niliweza kwenda na kisha nikamkuta akiwa bado anazungumza na simu. Na hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani hata hutaki kunisalimia? Dani mume wangu, ningekusalimia saa ngapi wakati ulikuwa unazungumza na simu? Sawa, sasa nimemaliza basi nisalimie. Nilihisi kuboeka sana na maneno ya Dani kwa sababu alikuwa anazungumza kwa dharau sana. Nilikuwa naboreka sana na maneno yake kwa sababu alikuwa anazungumza kwa dharau sana, na sikujua kabisa ni kwa nini alikuwa ananidharau mimi kiasi kile, na sikujua kabisa. Sikuweza kujua kabisa kwa nini alikuwa ananidharau vile. Umeamkaje? Nilimsalimia. Sema shikamoo. Wanawake vijijini bwana. Neno lile likanifanya nikose uvumilivu kabisa. Nilikosa uvumilivu. Maneno yake yakanifanya nikose kabisa uvumilivu. Hivi Dani, kuna nini hasa? Kuna nini? Kwa nini unanitukania maneno kama hayo? Kwa nini unanitamkia maneno kama hayo? Mbona unichukulii kabisa kama mimi mke wako? Yaani mtu akiingia mundani anaweza kahisi kabisa kwamba mimi nimeajiliwa. Alicheka sana Dani baada ya kumwambia yale maneno. Alicheka sana. Alicheka sana Dani baada ya mimi kuzungumza vile.
Sikia nikuulize, wewe unajichukulia kwamba ni nani humu ndani? Kwani wewe ni mke wa mtu au? Acha nicheke mie. Sasa malizia kazi na ukishamaliza niambie kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Sawa. Nilianza kutoka na machozi siku ile. Nilianza kulia tu. Nililia sana ile siku juu ya maneno ya kebehi ya Dani mle ndani. Hakika nilijilaumu sana kwa maamuzi niliyokuwa nimefanya kuonana na Dani. Nilianza kujilaumu. Nilianza kujilaumu kwa nini nilionana na Dani. Nikaanza kuona kwamba ni bora tungeendelea tu na mapenzi yetu ya kawaida kuliko kuanza kuishi naye. Nilianza kuhisi vibaya sana. Nikaanza kujionea aibu mbele za marafiki zangu ambao nilikuwa najisifu kila kukicha kwa jinsi nilivyokuwa napendwa na mume wangu. Nikaanza kujionea aibu mwenyewe. Nikaanza kujionea aibu mwenyewe kwa marafiki zangu kwa sababu Dani alikuwa amebadilika sana. Alikuwa amebadilika mno. Dani alikuwa amebadilika sana. Nililia sana na kisha kuwakumbuka wazazi wangu. Nilimkumbuka sana mwanangu kipenzi ambaye muda huo alikuwa marehemu. Nikakumbuka kifo cha baba yangu mpendwa. Dakika nilizidi kutokwa na machozi. Nilizidi tu kulia. Nilizidi tu kulia. Hatimaye nikaamua kutafuta picha baba yangu angalau nimuone. Nilichoamini ni kwamba kifo cha baba yangu ndio kilichosababisha na mpaka kinasababisha mimi kuishi maisha ya shida kama yale. Ndio nilikuwa naamini vile. Nilikuwa naamini kwamba kifo cha baba yangu ndio chanzo cha maisha yangu magumu yale. Nilianza kupekua kwenye bahasha yangu ya picha, nikatafuta, lakini sikuweza kabisa kuikuta ile picha. Sikuweza kabisa kukuta picha ya baba. Sikuweza kabisa kuikuta ile picha ya baba. Nilitafuta tena na tena, lakini sikuweza kabisa kuikuta. Sikuweza kabisa kuikuta ile picha. Na kwa kuwa tulikuwa tunaishi na Dani tu mle ndani, nikahisi huenda ni yeye alikuwa amechukua. Nikatoka nje ili nimwache ajiandae aende kazini kisha nitafute akitoka. Ilipofika mchana nilianza tena kutafuta kwenye sehemu ambazo alikuwa anatunza vitu vyake. Nikachukua bahasha yake na kuanza kukagua picha ya baba. Nilianza kuitafuta ile picha ya baba. Nilikutana na vitambulisho vingi sana vya kwake na pia nyaraka. Na kwa kuwa nilikuwa sijui kusoma vizuri, nilishindwa kabisa kutambua zilikuwa ni nyaraka za nini. Nilishindwa kutambua zilikuwa nyaraka za nini. Nikiwa nazidi kupekua pekua, nikaikuta picha baba yangu ambayo ndio nilikuwa naitafuta. Niliweza kuiona. Niliweza kuiona ile picha baba ambayo nilikuwa naitafuta. Nilishangaa sana kuiona ile picha ikiwa kwenye bahasha lake, na sikujua ni kwa nini alifanya vile. Sikuweza kujua. Sikuweza kujua kabisa kwa nini Dani alichukua picha ya baba yangu na kisha kuiweka kwenye bahasha vile. Nilichukua ile picha, lakini wakati ule ule nikaiona tena ile picha ambayo ilikuwepo baba yangu na mwanamke mmoja akiwa amemshika mtoto wa kiume mkononi. Nikaiona tena ile picha. Niliiona tena ile picha, na ikiwa ni mara yangu ya tatu kuiona ile picha, na hapo nikaanza kuhisi kitu. Nilianza kuhisi kitu. Nilianza kuhisi kitu baada ya kuiona ile picha kwa mara ya tatu. Je, Dani ni nani? Na kwa nini picha ambayo niliiona kwa Kidema naikuta pia kwa Dani? Yalikuwa ni maswali ambayo nilitakiwa nitafute majibu yake haraka iwezekanavyo. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 33 ya simulizi hii nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 34 ndani ya Najuta Kuolewa.